Huwezi amini Toxic Lyrikali amevurugwa na mbogi ya mtu tano lakini bado anapumua. From kukataa kuattend show ya Oga Obinna kwenye mana Toxic Lyrikali na Parroty Vunulu collabo hadi kwa hawa Lovebirds wa Street VJ Patelo na D, tukimaliza na huyu comedian anaitwa Jaymoh Decin. Tukianza na jina kubwa Tipsy Gee. Kijana aliona Toxic Lyrikali was his next target kwa kutoa biggest collaborations this year. Aka prepare necessary requirements, akaingiza kwa boys kuuliza chance ya kupiga doba mboka. Chance was denied. Kijana hakuchill after kuulizwa about the same, he was open kusema backbencher alimnyima collab. According to him, hakujua ingeleta big story. Toxic Lyrikali akaamua kumtupia za kwake live on his Facebook page akimuita TikToker. I'm sure hiyo beef bado ina cook. Kwa Oga Obinna, he opened up kwa show yake that Toxic Lyrikali alidinda kukuwa hosted kwa live show. Toxic Lyrikali in return said yeye anataka platform itamjenga kimziki, sio gossips and unnecessary stories. By the way, I have seen Toxic Lyrikali in different interviews ambazo strictly they talk about his music, meaning kijana ako serious na mboka na ni jamo doba peke yake. Kuhusu Parroty pia kunyimwa kolabu, same case almost na Tipsy Gee, but yeye alisema Toxic Lyrikali anaringa sana na hawezi last kwa game. Alisema yeye ni newcomer asijifeel sana, but Toxic said yeye anasumbuliwa na wasanii but mafans ndio kusema. Akasema wanisa wawekeze wapunguze mdomo. Wanisa yani ni wasanii. Kwa VJ Patelo na D, Toxic Lyrikali once said only Patelo can advise him. Kidogo kidogo Patelo akasema Toxic asihangaishwe na Tipsy Gee juu yeye ni TikToker, awachane na Mnisa. Kidogo Toxic akageukia jamaa akasema anafika faa bila kuona uchi wa mzazi, meaning Patelo ana date age ya mami. Du! VJ Patelo got mad na kusema Toxic si msanii, ati ana translate ngoma za wasanii wakubwa, ati video ana shoot bure then hana S-class, ati anaishi fake life. Toxic Lyrikali said hata kama ana shoot for free bado ana hit kuliko Patelo mwenye anajidai anawekeza do mob. Jaymoh Decin na yeye aliamua kufanya advert ya Kahaya Company and Advertising iPhone 17 kwa kumock Toxic Lyrikali na lifestyle yake. He mimicked him, faked a girlfriend na kutumia ngoma ya Backbencher. Toxic simply reposted it saying bila yeye hakuna mboka. That is Toxic Lyrikali against mbogi ya mtu tano na bado anapumua, bado amesimama. I say, hii industry unafaa kuwa na nguvu sana, unafaa kuwa strong.